Pride.
Naitwa Mwita Vedastus, ni mkurugenzi wa biashara wa Shirika la Mawasiliano Tanzania au almaarufu TTCL Corporation, na niwashukuru kwamba mmetutembelea katika kikao kazi hiki kilichoandaliwa na msajili wa hazina. Sisi kwanza kama taasisi ni washiriki, lakini pili tumekuja kuonyesha ni namna gani tuna support mabadiliko makubwa yanayofanywa na ofisi ya msajili wa hazina, hasa katika kuhakikisha kwamba nchi hii inaenda kwenye uchumi wa kidijitali na kukuza mapato ya Watanzania. Sasa mambo hayo tunayasapoti kwa namna gani? Moja, katika kukuza uchumi wa kidijitali, nguzo kubwa ya uchumi wa kidijitali ni data, na sisi tunasapoti uchumi huu kwa kuhakikisha kwanza taasisi zote zinapata data yenye kasi na ya uhakika, zote binafsi na taasisi ambazo ni za serikali. Lakini pili, tunahakikisha kwamba baada ya data hii kuwa transmitted kutoka katika taasisi kwenda katika mahali mbalimbali, na zile taarifa zinazopelekwa zina mahali sahihi panapoweza kutunzwa na mahali ambapo panaaminika na kila Mtanzania. Kwenye eneo hilo tunakuja kwenye eneo letu kubwa au huduma yetu kubwa kabisa ambayo pembeni mtaona hapa ni huduma ya data center. Data center hii kwanza ndio data center pekee kwenye ukanda wetu ambayo imepata tuzo na uaminifu, cheti cha kuaminika kutoka kituo cha viwango cha kimataifa ISO, na ambao tumepata kama ni kituo kinachoaminika duniani kwa kutunza data na kuhakikisha usalama wa data. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote kuanzia makampuni madogo ya kati na mashirika makubwa, ili tuweze kufanya nao kazi katika kutunza data, katika kuzisafirisha data hizo, lakini katika kuhakikishia usalama wa data zao. Na data hizi zinajumuisha kila aina ya data ambazo zinakuwa zinapitishwa katika mifumo ambayo inatengeneza uchumi wa kidijitali. Lakini eneo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia ni huduma yetu mahiri ambayo tunaifanya kwa sasa, inaitwa public wifi. Yaani tunaweka internet kwenye maeneo ya wazi. Wote mtaangalia pembeni yangu hapa tuna picha za moja kwa moja zinatoka mlima Kilimanjaro. Katika mlima Kilimanjaro, kuanzia chini ya mlima Kilimanjaro mpaka kwenye kilele, tumeweka internet kwa kutumia mkongo wa taifa. Internet hiyo inawezesha sasa watalii kuweza kupata huduma ya internet kuanzia kila kituo cha chini mpaka cha juu, na hii inawawezesha sasa kuwasiliana na watu wote duniani wakiwa katika mlima Kilimanjaro. Hili kwanza limeondoa ombwe la kutokuwa na mawasiliano ya uhakika kwenye mlima Kilimanjaro, lakini linautangaza mlima huu. Lakini kubwa zaidi ni kuonyesha kwamba shirika hili lina uthubutu wa kufanya mabadiliko makubwa. Ndio maana utaona fiber optic cable au mkongo wa taifa sasa umefika juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo huduma hii itaendelea kwenye maeneo mengine ya wazi. Kwa sasa tumefunga katika chuo cha Dar es Salaam katika kitengo cha ICT kinaitwa Core ICT pale Kijitonyama, lakini tunaenda kufunga pia kwenye chuo cha Dar es Salaam main campus. Tutafunga pia huduma hii kwenye vyuo vya IFM, chuo kikuu cha SUA pamoja na chuo cha Uhasibu Arusha. Lakini tutaenda pia kwenye maeneo ya wazi ya masoko, masoko ya jamii yale, maeneo yenye stendi za mabasi au vituo vikubwa vya kusafiri na katika airport. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapokuwa ofisini, anapokuwa nje ya ofisi na hata anapokuwa katika maeneo ya mapumziko yaliyo ya wazi, basi anapata huduma za data. Na eneo la mwisho nitakalotaka kulizungumzia hapa ni huduma yetu pendwa kabisa inayoitwa Fiber Mlangoni Kwako. Baada ya serikali kuwa imefanya mabadiliko makubwa ya huduma za kidijitali, ilionelea ni vyema sasa wananchi waweze kuufaidi mkongo wa taifa. Kwa hiyo kwa sasa tuna huduma ambayo mkongo unaenda majumbani mwa wananchi wote. Huduma hii tunaita Fiber Mlangoni Kwako. Huduma hii unapata huduma ya mkongo nyumbani kwako, kwa hiyo unakuwa una internet ya uhakika, internet isiyokatika katika wala isiyo na mabando. Ukilipia kwa kiwango kidogo cha 55,000 unapata internet kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Na huduma hii iko wazi kwa Watanzania wote wanaotaka kuifaidi huduma hii, kuitumia, na wanaotaka kuendelea na mabadiliko haya ya kidijitali, basi tunawakaribisha waweze kuleta maombi yao ya huduma hii, na haina gharama katika kuunga.
Kwa hiyo wewe tuambie unaishi wapi, sisi tutakuja, tutakuunga, utaanza kutumia internet na utalipia matumizi yako tu ya mwezi.
Mhandisi Frederick Kahimba, mkurugenzi mkuu wa TEMDO. Nimefurahi sana kutembelea banda la TTCL. Kitu kilichonipendeza hapa ni kuona kwamba sasa wanafikisha mkonga wa mawasiliano juu ya mlima Kilimanjaro. Itasaidia kwa ajili ya usalama wa watalii, usalama wa Watanzania na kuwafanya watalii wengi zaidi waweze kutembelea mlima Kilimanjaro. Lakini pia nimefurahi kwamba wanaweza kufikisha sasa mtandao kwenye mpaka nyumbani kwa watu. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa TTCL. Big up sana TTCL.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.